Wanigeria wagomea milioni 270 za Simba. Mabosi wa klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria wamebadilisha uamuzi wao wa kutaka kumwachia kiungo wao mkabaji Morice Chukwu kujiunga na Simba kwa dau la shilingi milioni 270 kwa kuwaambia hawana tena mpango wa kumuuza. Awali mabosi wa timu hizo walikuwa wameshakubaliana juu ya usajili wa kiungo huyo ambaye alikuwa pacha wa kiungo wa Simba Nelson Okwa kutokana na kuelewana ndani ya uwanja katika eneo la kati wakiwa timu moja ya Rivers United kabla ya Okwa kujiunga na Simba. Simba kwa sasa inapambana kupata kiungo mwingine wa kimataifa akiwa ni mbadala wa Victor Akpan ambaye inatajwa kuwa atatolewa kwa mkopo kutokana na kutoendana na mfumo wa kocha wa timu hiyo Mserbia Zoran Maki ambaye ametaka kusajiliwa kwa kiungo mwingine. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Rivers United zinasema kuwa mabosi wa timu hiyo walikuwa tayari kumwachia kiungo huyo aliyebakisha miezi 6 kumalizika kwa mkataba wake, lakini wameamua kubadili upepo kutokana na ushiriki wao wa ligi ya mabingwa Afrika, huku wakiwa tayari wameshauza wachezaji wengi Ulaya baada ya msimu wa ligi kumalizika. Na nukuu alichokizungumza hapa: "Ni kweli ofa ilipokelewa na ilikuwa ni shilingi milioni 270, lakini maamuzi ya mwisho ya uongozi wa juu umeona wasimwachie mchezaji kutokana na ushiriki wa timu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, halafu tayari wameondoka zaidi ya wachezaji 6 baada ya ligi kumalizika. Ilikuwa ni ofa ya miaka 2 ambayo isingekuwa mbaya kwa mchezaji mwenyewe, lakini kutokana na mabosi kugomea na wanafikiria kumpa mkataba mpya ili asiondoke bure baada ya miezi 6 kufika," alisema mtoa taarifa huyo. Champion lilimtafuta msemaji wa timu hiyo Charles Mayoko ambaye baada ya kuulizwa alijibu kwa kifupi kuwa mabosi wake wameamua kusitisha mpango wa kumwachia kiungo huyo, hivyo ataendelea kubakia ndani ya timu hiyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.